Yes, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni ibada ya kutiwa nguvu kwa asali ya upako. Kila mmoja ataenda kutiwa nguvu na kila mmoja atalamba asali ya upako. Macho yako yakafunguke, yakazidi kuona opportunities zilizoko mbele yako. Sema amina. Kwa hiyo Jumatano ni ibada ya kutiwa nguvu kwa asali ya upako. Alhamis kutiwa nguvu kwa asali ya upako. Ijumaa kutiwa nguvu kwa asali ya upako. Jumamosi kutiwa nguvu kwa asali ya upako. Jumapili tunahitimisha, sema amina. Na itakuwa saa ngapi? Itakuwa saa 4 asubuhi mpaka saa 10. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14. Andiko la kusimamia ni mstari wa 27. Inasema hivi: ila Yonathan hakusikia hapo babaye alipowaagiza watu kwa kiapo. Basi yeye akainyosha ncha ya fimbo iliyokuwa mkononi mwake na kuchovya katika sega la asali. Kisha akatia mkono wake kinywani na macho yake yakatiwa nuru. Na macho yake yakatiwa nuru. Macho yako yanaenda kutiwa nuru. Yanaenda kufunguliwa zaidi. Yanaenda kuona miujiza yako zaidi. Yonathani akaona sega la asali, watu wamechoka, macho hayana nguvu, yamefifia, wanaona kufa kufa tu mbele yao, ingawa Mungu yuko upande wao. Maandiko yanasema akachukua fimbo akachovya katika sega la asali, alafu akatia kinywani, akalamba ile asali. Alipolamba saa ile ile macho yake yakatiwa nuru. Wiki hii utakula asali, macho yako yatafunguka. Kwa hiyo Jumatano ni ibada ya kutiwa nguvu kwa asali ya upako. Alhamis kutiwa nguvu kwa asali ya upako. Ijumaa kutiwa nguvu kwa asali ya upako. Jumamosi kutiwa nguvu kwa asali ya upako. Jumapili tunahitimisha, sema amina.